Tunashukuru Mungu, maandalizi ya uwanja yanakwenda vizuri na mpaka hatua tuliofikia kwa sasa kwa makisio ni kama asilimia 95, kwa sababu marekebisho yaliyokuwa yameelekezwa yafanyike na wenzetu wa TFF basi yamekwisha fanyika, yamekamilika, na hiyo asilimia 5 ni kwa mambo mengine madogo madogo ya maandalizi nje ya maandalizi ya pitch. Kwa hiyo tuna hakika mambo yanakwenda vizuri, na kwa hilo tumezidi kufarijika, kwani wakaguzi majuzi tu wa TFF walirudi kwa mara nyingine ya kukagua kiwanja na hata maeneo ya vyumba vya wachezaji na maeneo ya majukwaa na jukwaa kuu. Wameridhika kwa asilimia 100 kwamba kila kitu kimekwenda vizuri, na cha kufurahisha zaidi hata timu hasa hususani watu wa Yanga nao jana wamepita na wameuona uwanja, wameridhika nao kabisa. Tiketi zitaanza kuuzwa Jumamosi tarehe 16 badala ya ile 14. Sisi kama sisi Faru na Wanaruvuma tulikuwa tumependa sana tiketi zianze kuuzwa mapema siku hiyo ya Alhamis, lakini changamoto imetokea kidogo kwa wenzetu wenye mchezo wao KMC ambao ndio wanaratibu kila kitu. Kwa hiyo wamechelewa kufika na hiyo ndio imepelekea sababu ya kusogeza mchezo huu mbele. Ni uuzwaji wa tiketi kusogea mbele. Viingilio vimeshaelekezwa, itakuwa ni shilingi 7,000 kwa mzunguko na shilingi 10,000 jukwaa kuu. Tungependa pia hapa tufafanue, tuweke vizuri zaidi. Hiyo ni itakuwa ni kiingilio cha mpirani ambacho hakihusishi ile N card. Kwa hiyo kwa wale ambao hawajabahatika kuwa na hizo N card, maana yake kama ni anakwenda kuingia kwenye mzunguko, basi itamlazimu awe na shilingi 8,000, kwa maana ya shilingi 7,000 kiingilio na shilingi 1,000 ya N card. Vituo kwa mujibu ambao wa maandalizi na tuliokuwa makubaliano ambayo tulikuwa tumewashauri wenzetu tuwe na vituo vinane, na bahati nzuri sasa tutakuwa na vituo 10. Lakini vituo vinane ambavyo tayari tulivyokuwa tumeshaviplani ni kwamba katika uwanja wetu wa Majimaji tiketi zitauzwa kwenye dirisha la kawaida ambalo tumekuwa tukilizoea, lakini pia zitauzwa kwenye ofisi ya timu yetu ya Majimaji. Kituo kingine kitakuwa ni stendi yetu ya mabasi hapo Mfaranyaki. Tutakuwa na kituo Lizaboni, tutakuwa na kituo Deluxe One, tutakuwa na kituo Bomba Mbili, tutakuwa na kituo Msamala na tutakuwa na kituo Seed Farm. Kwa hiyo ni vituo vinane ambavyo tumesha vishedo vitakavyouza tiketi. Lakini vituo viwili kwa mujibu wa wenzetu KMC wamesema wauzaji watakuwa 10. Kwa hiyo tunaendelea kufanya utaratibu na watu wa TTCL ili tuweze kusogea Mbinga na Tunduru.